Jitahidi ukijenga, usijenge tu ili mradi nyumba. Jitahidi unatengeneza nembo ya mtaa. Jitahidi tengeneza nembo itakayoweza kuwakilisha mtaa, kwamba mtaa fulani kuna nyumba fulani hivi. Yaani unajua hiyo ipo, of course. Hiyo ipo kwa wale ambao tayari walikuwa ni wajanja na waweza kushtukia wakatengeneza vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa ni vizuri. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukafanya hivyo, na hii ni sehemu ya kitu ambacho kinaweza ikafanya mtaa ukaitwa jina lako. Sawa, jengo hili hapa lina jumla ya vyumba vitatu kama ambavyo unaweza kuona kwa sample ya floor plan yetu hapa. Chumba kimoja ni self, vyumba viwili ni single kikiwa na choo cha public, sebule, dining na jiko. Na karamani ketu, aka naweza kuita karamani, siwezi kusema lilamani. Na karamani ketu kana upana wa mita 11.2 na urefu wa mita 10.4. Simple and clear. Of course ukija kuzingatia muonekano wa jengo hili hapa ni superb, na nafikiri utakuja kunieleza zaidi hapo mbele, kwa sababu nakuja kuonyesha picha za muonekano wa jengo hili katika kila engo ili uweze kuelewa zaidi. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia tofali za bloko, sawa, hapa utatumia tofali ya 2500 peke yake. Na naposema tofali za bloko 2500 namaanisha tofali za boma, kwa sababu tofali za msingi huwa zinategemea na kwanza shape ya kiwanja, kwa sababu kuna viwanja vingine vina mwinuko, mabonde na nini, of course, na pia inazingatiwa sana kwenye idadi ya tofali za msingi. Lakini pia aina ya udongo unaopatikana kwenye eneo husika, nao pia unaweza ukafanya utumie tofali nyingi kama utatumia tofali, lakini au hata kama utatumia mawe, basi utatumia mawe mengi. Yani material yote ambayo utatumia kutengeneza msingi yatategemeana na factor hizo mbili. Ya kwanza ni shape ya kiwanja, lakini ya pili ni aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja hicho hapo. Sawa. Ila vitu vingine vyote nafikiri ramani inakuwa inaelekeza, ila tofali za blocks ni 2500 kwa boma peke yake. Lakini pia jengo hili lina jumla ya bati 72 za futi 10 ikiwa na mbao za kenchi 180. Sawa, mbao za kenchi 180. Kwa hiyo jengo hili hapa ni class of course, na pia ukiweza kuangalia hata mpangilio wake bado ni very simple. It's very simple. Lakini pia ukiangalia eneo ambalo kuna dining, mpangilio wake, TV case, unaona TV yetu imeweza kuwa installed ukutani pale, yani everything, kila kitu kimepangiliwa fresh. Lakini pia ukiweza kuangalia hata sehemu ambapo unaweza kuweka shimo lako la choo, nalo pia limeweza kuzingatiwa. Kama utakuwa makini, ukitazama juu ya vyoo viwili kuna eneo ambalo limewekwa kwa nafasi fulani hivi. Hilo ni eneo ambalo unaweza kuweka shimo lako la choo hapo. Lakini pia hata chemba haitakuwa ndefu sana, kwa sababu vyoo hivi vinakaribiana sana. Hii huwa ina save sana gharama, lakini pia ina save pia maintenance ya vyoo vyako. Kama chemba ikiwa iko mbali kidogo, huwa kunakuwa kuna ugumu au unatakia nguvu ya ziada kuweza kupush zile taka kuweza kuelekea kwenye shimo lake. Sasa hivyo ni vitu vyote ambavyo vimeweza kuzingatiwa kwenye ramani hii hapa. Unaweza kuisoma mwenyewe na ukajua ni nini ambacho nimekuwekea hapa, lakini muhimu zaidi ni vile ambavyo naweza kukueleza, lakini muhimu tena na tena, hakikisha tu unatufollow na kusubscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa wa kwanza kila mara tunapoposti ramani mpya. Kumbuka ramani tunapokuwa tunaziposti huwa tunaposti kwa in term of picha, kwa maana ya picha huko Instagram, labda bwana, kuna Instagram sawa, Twitter ambao ni X kwa sasa, Facebook sawa. Huko kote tunaweka zile sample za floor plan pamoja na picha yake, lakini ukija YouTube unapata video yenye maelezo ya kina zaidi. Kwa hiyo hakikisha umetufollow huko kwa ajili ya kupata update, kwa maana kwamba ukiona tu picha limepostiwa huko, basi ujue YouTube tayari kimewaka. Na unachotakiwa kufanya ni mapema haraka sana iwezekanavyo ni kukimbia YouTube uweze kwenda kuangalia na kupata kuitazama ramani hiyo hapo tutakuwa tumeweka kwa muda huo. Na ramani kama hizi na zingine nyingi zaidi zinapatikana huko. Kwa hiyo unaweza ukapata wasaa pia wa kutazama video mbalimbali ambazo tayari zimekwisha andaliwa, na pia unaweza ukapata wasaa wa kujua au kufahamu mengi zaidi kuhusiana na masuala ya ujenzi. Hivi tunafanya kuhakikisha kwamba wewe ambaye unatamani kujenga leo au unatamani kujenga kesho uweze kukusanya idea tofauti tofauti, ili pale unapofikia hatua sasa ya kufanya maamuzi ya kufanya ujenzi, tayari unakuwa una vitu vingi ambavyo unavifahamu na unajua kabisa kwamba aina gani ya ujenzi ambayo mimi ninauhitaji na aina gani ya ujenzi ambayo mimi ninauweza, kwa sababu sio kila ujenzi wewe utaweza kujenga. Unaweza ukajikuta unaanza ujenzi, mwisho wa siku unaishia usawa wa madirisha. Na lawama zinakuja kwetu kwamba hatukukwambia, lakini sasa ninakwambia na ninakwambia tena ni kwamba hakikisha kwamba unajua ni nini ambacho unakihitaji na unajenga kile ambacho wewe unastahili na unahisi kwamba utakiweza. Watu wengi sana wamekuwa wanakiingia kwenye mitego, wanaomba gharama za makadirio ya ujenzi. Gharama za ujenzi huwa hazifanani. Na pia ni mbaya zaidi kuomba gharama za ujenzi, kwa sababu mtu kama akikutajia gharama ndogo Atakuhamasisha kwenye hakuna, lakini kama akikutajia gharama kubwa atakukatisha tamaa. Kwa hiyo ni vyema ukafanya tafiti wewe mwenyewe. Ndio maana sisi tunakutajia idadi ya tofali, bati, lakini pia na mbao, ili hali wewe mwenyewe unaweza ukakaa na kuanza kupiga mahesabu yako ukajua kwa matilio haya yaliyotajwa hapa nitaweza kuyapata vipi na nitayafikisha vipi site. Ukishapiga mahesabu yako hapo utajua kabisa kwamba nitatumia kiasi fulani. Lakini pia idadi ya cement na mchanga nazo pia zinategemeana na mazingira. Yaani ni matilio ambayo huwa yanategemeana na mazingira. Mtu akikutajia kwamba itatumia mifuko ya cement kadhaa, almost kwa asilimia kubwa sana anakuwa anakudanganya, kwa sababu ni matilio ambayo yanatumia sana mazingira, yaani ana base sana kwenye mazingira. Karibuni sana.